Lionel Messi aendeleza moto wake nchini Marekani. Hii inakuja baada ya kufanikiwa kupachika mabao matano katika mechi zake tatu za kwanza akiwa na klabu ya Inter Miami kutoka ligi kuu ya Marekani inayofahamika kama Major League Soccer. Usiku wa kuamkia siku ya Alhamis, Messi alifunga mabao mengine mawili dhidi ya Orlando City na kuisaidia Inter Miami kufuzu raundi ya 16 baada ya kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Sasa kwenye mechi ya kwanza ya Lionel Messi akiwa na Inter Miami mnamo Julai 25, alifanikiwa kufunga mabao mawili na kusaidia ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Atlanta United kwenye mchezo wa kombe la ligi. Messi aliwaacha na maswali mashabiki wengi waliotamani kujua maana halisi ya aina yake mpya ya ushangiliaji. Familia ya mshindi huyo wa tuzo ya Ballon d'Or mara 7 ilidhihirisha kuwa Messi alikuwa akimuiga mwigizaji wa filamu ya Avengers afahamikaye kama Thor. Wengi wanaotazama hizi filamu watamtambua vyema. Kisha kwenye mchezo dhidi ya Orlando City wiki moja baadaye, Messi alifunga mabao mengine mawili na akashangilia kwa kuleta mikono yake miwili kifuani mwake na kuiga ishara ya Wakanda Forever, ikiwa ni ishara nyingine kutoka kwa Avengers. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Lionel Messi anajaribu kuonyesha ushirikiano wa kibiashara uliopo kati ya ligi kuu ya soka ya Marekani pamoja na Marvels, ambao kwa kushirikiana na kampuni ya Adidas walifanikiwa kutia saini ya makubaliano mapema mwezi Juni. Messi anapokea pesa ndefu sana kutoka kwa kampuni ya Apple pamoja na Adidas kama sehemu ya mkataba wake na Inter Miami, na huenda mshambuliaji huyo wa Argentina anajaribu kutangaza ligi hiyo na wadhamini wake kwenye matukio yake muhimu. Naam, ni mechi ya tatu kwa Lionel Messi tangu ajiunge na Inter Miami ambayo ina makazi yake kwenye jiji la Miami katika dimba la Drive Pink. Sasa Inter Miami wana mfungaji bora wa muda wote na Muargentina Gonzalo Higuain ambaye waliwahi pia kuitumikia timu ya taifa kwa pamoja na Lionel Messi ndiyo anashikilia rekodi hiyo akiwa na mabao 29. Messi tayari ana mabao 5 kwenye michezo mitatu. Niambie mwana SnS, itamchukua muda gani Lionel Messi kuifikia rekodi hii na kuivunja kabisa na kutengeneza ya kwake mwenyewe? Kwa maana inaonekana kwamba ameingia vyema sana nchini Marekani na kama anaitawala hivi kwa kipindi cha muda mfupi. Wote tunaelewa uwezo wa Lionel Messi. Na kusikiliza, naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.